Napenda nikukaribishe mwanajamii, napenda kukaribishe mtazamaji au kama ni msikilizaji katika nyumba ya miti ya dawa za asili za Kipemba. Hii ni nyumba ambayo inapatikana katika mtaa wa Gombani, wa Starani iliyopo Gombani Chake Chake Pemba. Kwa hivyo hapa tunachofanya ni kwamba tunaimarisha, tunahifadhi miti ya dawa za asili inayopatikana hapa Pemba kwa lengo la kukuelimisha ili uelewe kwamba hii miti ipo na nini kinafanyika hapa. Tunachosaidia zaidi ni elimu ya kujua miti, lakini sio elimu ile nyingine ile ya kuchanganya dawa. Sisi tunakwambia kwamba mti huu kwa kawaida ulikuwa unatumika miaka mingi kwa ajili ya tiba ya matatizo fulani ya kimwili. Kwa hivyo tunakukaribisha, ukaribie sana. Msingi hii ni taasisi ambayo lengo lake tumeanzisha ikiwa ni sehemu ya hifadhi ya mazingira moja. Tunahifadhi mazingira, lakini tunahifadhi miti maalum ambayo ilitumika miaka mingi na baadhi yao bado inaendelea kutumika kama miti ya dawa za asili za Kipemba. Nini kimetusukuma kufanya hivi? Kwamba nafahamu kwamba tangu zamani na zamani hapa Pemba watu walikuwa akipata na matatizo, anaumwa na tumbo, basi kuna miti ambayo anakwenda mtu anang'oa, aidha anatumia majani yake au anatumia mizizi yake, basi akinywa anapata nafuu. Sasa tumeona hakujafanyika jitihada yoyote ya kuhakikisha kwamba hii miti inahifadhiwa, yaani mimea inahifadhiwa, na sisi tukaona tuwefanye hili jambo. Tulifanye hili kwanza kwa kuwajulisha watu kwamba ipo miti ya dawa za kiasili ambayo ilikuwa inatumika miaka mingi, sisi tumeamua kuhifadhi. Lakini pia ni sehemu ya darasa kwa wanafunzi ambao wanasoma fani hizi za miti na tiba mbalimbali, ziwe za kiasili na tiba hata za kisasa, kwa sababu imani yetu ni kwamba hata dawa za kisasa zote zinatokana na miti mbalimbali. Lakini nyingine ni sehemu ya kivutio cha utalii kwa ajili ya kuwavuta watu. Tunajua wapo watu sasa, utalii ni dhana pana, wapo watu wanaotaka kujua mambo kama haya. Kwa hivyo tumeweka hii, itakuwa inawavuta watu, wasomi, watafiti mbalimbali watafika hapa kwa ajili ya kusoma nini ambacho kimekuwa kikitumika Pemba pengine na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hivyo hapa ndani hapa utaona kuna jamii za miti mbalimbali. Huu ni mrehani, lakini huu ni mrehani wa mama. Mti huu harufu yake ni nzuri sana, yaani manukato yake ni mazuri. Hata ukipita tu unaweza kusikia ile harufu yake kwenye hili. Tunayo miti mingine ambayo hii ni miti ya kawaida tu ya bustani, tumeamua kuiotesha kwa sababu tunakuamini kwamba miti inapenda kuwa pamoja. Lakini ndani ya mirehani kuna mti huu ni mnanaa. Huu ni mnanaa. Huu ni mnanaa ambao kwa wengi wanaofahamu mnanaa unatumika kama dawa ya kupunguza gesi kwenye tumbo. Unatumia huu majani yake unakatakata baadaye, lakini pia ladha yake ni nzuri. Ladha yake ni nzuri. Kwa hivyo sambamba huu ni mjenga ua, mti ya kawaida ambao unatumika kama bustani na sana sana wanatumia watu kwa ajili ya kupanda pamoja na ule vanilla.
Najua huu unaitwa moringa jale.
Moringa.
Au sio moringa huu?
Moringa haupo. Moringa tunao. Ben Moringa tunao, yani ni mronge.
Ah, okay. Na mronge.
Ben moringa ni mronge na mronge pia tunao kwa sababu tunajua kama mronge ni dawa. Lakini sasa kubwa zaidi ambao watu au watu wa tiba wengi wanakubali duniani ni huu hapa. Huu ni aloe vera au mshubiri kama unavyoona. Huu ni mshubiri wa kiasili. Ni mshubiri ambao sidhani kama kuna mwanasayansi yoyote ambaye anaweza kusema hajui mshubiri unafanya kazi gani au tiba gani katika maisha ya binadamu. Na hata usishangae kwa sababu hiyo iko chini, lakini ipo mengine ambayo ipo juu tunao pia. Lakini Mwingine kubwa zaidi anasema huwezi kuzungumza Pemba bila kuzungumza mkarafuu. Huu hapa ni mkarafuu. Huu ni mkarafuu ambao faida zake tunazielewa vizuri. Una mambo mengi, majani yake yanatengeneza mafuta ya majani ambayo ni dawa. Karafuu ni viungo, lakini pia ni tiba. Kwa Pemba zinatumika kwa matumizi mengi, hata nyumbani ya kunogesha mambo ya nyumbani yale. Kwa hiyo hapo, lakini pia tunao ule mti ambao unasema huu unaitwa ni allspice. Allspice. Huu ni mti ambao unaitwa allspice ambao ni mti wa tiba, lakini pia ni mti wa manukato. Una mambo mengi unafanya huu. Hii ni allspice. Kwa hivyo tunao huu mti kama hii. Lakini pia tuna mti hapa, unaweza kuona juu kuna bustani tu juu. Hii bustani kuna mchanganyiko hapa. Kuna mti unaitwa mperemende. Kwa maana ladha yake ni kama pipi kali, peremende. Lakini mwingine huu hapa, hichi kinaitwa kichanjauzia. Kichanjauzia kina mambo mengi. Unatumia, maana tumezoea watoto wetu tulikuwa tunatumia, unajisikia kidogo sehemu umejikata hivi unatoka damu, unachukua majani ya kichanjauzia alafu damu inakata. Lakini huu pia unatumika kwa ajili ya matibabu ya tumbo. Unatumika kwa ajili ya matibabu ya tumbo. Inawezekana mtu anasikia tumbo linauma, unachukua majani hayo, unasafisha, unachemsha kidogo, unakunywa.
Taasisi yako hiyo, tuseme kituo chako hichi kinashajiisha juu ya uhifadhi wa miti shamba, tuseme ndio inavyoitwa, maanake miti ambayo inatumika kwa ajili ya matibabu. Katika ulimwengu huu wa sasa, kushajiisha matumizi ya dawa hizi za miti shamba, huoni kwamba ni kama kwenda kinyume hivi na sayansi?
Haya, moja kwa moja mimi nimelenga kwenye historia kwa sababu ili tuende mbele lazima tusisahau pia na historia. Na inaweza ikaonekana hivyo kwa upande mmoja, lakini haiwezi kuonekana hivyo kwa sababu sisi hatushajiishi matumizi. Tunachotaka ni kwamba watu wajue kwamba hivi vitu vilikuwepo na baadhi ya watu mpaka leo tunaendelea kutumia. Baadhi ya watu mpaka leo tunaendelea kutumia hizi dawa. Kwa hivyo hatuhamasishi matumizi ya dawa, lakini tunataka watu wajue kwamba dawa zinatokana na nini hasa. Maana mara nyingine unaweza kununua dawa kutoka kituo cha afya hospitali ukapewa dawa, lakini ukisoma ile dawa unaambiwa hii mchanganyiko wake ndani kuna 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo kama unayo elimu ambayo umepita hapa tukakupa, unaweza kile ambacho niliambiwa nahisi ndio hiki hiki ambacho kipo hapa. Kwa hivyo itasaidia, lakini pia ninavyoamini mimi ni kwamba wanafunzi wengi vyuo vikuu wanasoma nadharia, hawasomi vitendo. Kwa hivyo akisoma nadharia atakapokuja hapa, kwa sababu sisi hatusomi tu. Mimi kimoja ambacho nimetumia hapa, kuna mwaka 1992 kuna mtafiti anaitwa Ludo Quinders ambaye alifika hapa Pemba. Yeye ameandaa kitabu, ameainisha zaidi ya miti 1000 ya matunda na miti ya dawa ya Pemba. Kwa hivyo hicho kitabu mimi ninacho. Kwa hivyo hata majina, kwa sababu lengo baadaye ni kuyawekea majina haya miti. Kwa hivyo nitakapoweka majina haya miti ni kwamba nitatumia kile kitabu cha yule mtafiti ambaye alikuja hapa kufanya utafiti wake na baadaye akatoa kitabu. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu mbalimbali, watafiti watakuwa wamesoma nadharia, lakini atakapokuja hapa sasa sisi tunaweza kumsaidia kumuonesha, kwa sababu pengine kasoma lakini hujui hasa huu mti wenyewe ndio upi. Unaweza kuona haya majani, lakini hizi bustani za kupendezesha macho. Tunajua kwamba miti inapendeleana. Tunao mpaka mzabibu. Huu ni mti wa mzabibu. Tunategemea baadaye tutaweza kuona matunda mengine. Kwa hivyo hii ni miti ya bustani, kwa sababu tunajua miti inapenda nani, lakini pia tumetengeneza vingine. Kuna hata nyumba ya ndege hapa, wanakuja ndege Anaweza akaja, lakini hii ni nyumba ya ndege ambayo imetumika. Lingine ni mrehani. Tunao mpompia, mti wa manukato, huu mti wa manukato. Manukato mazuri tu, harufu yake ni nzuri sana. Natumai utakuwa unaona nini? Ni manukato. Lakini mpompia huu, hii miti watu wengi wanajua jinsi gani inatumika. Sambamba yake tuna huu ni mrehani au kwa jina la kigeni wanaita basil herb. Huu unatumika kwa ajili ya kutoa gesi kwenye tumbo. Lakini hata majani yake wengine wanatumia kwa ajili ya kuweka chips kwenye chips. Wale wanaopika chips, wale wataalamu wanaojua, basi wanakuwekea na haya kwa sababu yanasaidia kutoa gesi kwenye tumbo na hii haya. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwao, pamoja na miti mingine. Unaona kuna mwanzi, hii tunasema ni miti ya kupendezesha. Mtu anataka jue tu huu mti wa mwanzi unakaa hapa, lakini mazingira yake unapendezesha na umekuwa mzuri. Huu ni msharifu. Msharifu kwa wataalamu wa dawa za tiba za asili wanajua kwamba una matumizi mengi. Wanasema huu unasaidia kupunguza matatizo ya shinikizo la damu, lakini pia magonjwa ya kisukari pamoja na tiba nyingine ambazo mimi kwa sasa nitakuwa siwezi kuzieleza, lakini wanasema ni mzuri. Na uzuri wake huu wanasema unaweza kutumia hata hili jani, ukikamata hili jani la msharifu ukawa unatafuna, lina ladha nzuri tu, lina chumvi chumvi ambayo inasaidia, inaonekana kwamba pia inasaidia kuimarisha hali ya mwili, hata masuala ya gesi unasaidia sana. Kwa hivyo huu ni msharifu ambao ni miongoni mwa miti ambayo sisi tumeamua kuiweka hapa ili watu wajue kama hii miti ipo Gombe.
Kuna aina fulani ya dharau kwa watu panapohusika utunzaji wa mazingira, utunzaji wa miti kama hii ambayo unaitunza, na kuna hasara kubwa ambayo inapatikana ndani yake. Nilikuwa nataka kauli yako kama mhifadhi kwa watu wa kisiwa cha Pemba panapohusika utunzaji wa miti kama hii ambayo huko nyuma imesaidia pakubwa sana kulinda afya zao na kulinda pia mazingira yao.
Ni kweli unalolisema, na hata mimi nimeliona hilo, nimeliona kwamba kuna changamoto, na ndio maana na andiko ambalo nimeandaa, andiko ambalo miongoni mwa kazi ambazo zitafanywa ni kuelimisha jamii umuhimu, uhifadhi na utunzaji wa miti hii ambayo imetumika kwa dawa za asili. Sababu miongoni mwao ni miti mikubwa, na katika eneo langu mimi sina hii. Inawezekana mtu akaja akaniambia, bwana, nataka kuona mwarobaini, mimi sina mwarobaini, lakini mwarobaini unatumika kama ni mti ambao watu wanaokubali kama unatumika kwa dawa. Kwa hivyo itabidi mtoe. Sasa kama huko kwingine watu wanaikata, ina maana ni athari. Lakini pia kwa sababu Pemba inataka kufunga sasa kiutalii, basi watakapohakikisha na wao wanaihifadhi miti ya dawa za asili za Kipemba, ni kwamba wanawakaribisha wageni kuja kuona. Kwa hivyo na wageni wanapokuja wana mambo mengi, tabani watakuja watasoma, lakini pia kuna manufaa ambayo jamii yenyewe itaipata. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba naihimiza jamii itunze mazingira kwa ujumla, lakini pia itunze miti ya dawa za asili za Kipemba kwa sababu ina fursa nyingi ambazo zinakuja.